Leo tunazindua channel yetu Zamaradi TV. Itapatikana kwenye kingamuzi cha Azam. So niseme tu maneno mengi nitayasema, lakini leo tunazindua namba yetu ambayo ni namba ya bahati, ambayo ni namba 413. Kuna reality shows zipo nyingi, naweza nikasema, na kwa kuanza tutaanza na mbili tofauti. Ya kwanza itakuwa ni ya mtu anayejulikana ambaye siwezi kureveal leo kwa sababu sio muda husika, lakini ya pili itakuwa ni watu tofauti kabisa. Kama nilivyosema, kinachotubeba ni utofauti. Tuko tofauti na channel zote ambazo unaziona. Naiongea hii kwa uhakika na kujiamini. Tumeingia kwenye tasnia sio kucheza wala sio kujaribu. Tumeingia kwa miguu yote, na ndio sababu ya mimi kuwa nipo kama sipo kwa muda wote, kwa sababu nilikuwa najipanga na hili kubwa ambalo tumelitimiza siku hii ya leo. Kwa hiyo reality shows zipo, zitakuwepo, zitaanza hizo ambazo tutazitambulisha, lakini baadaye zitakuwa nyingine. Kwa upande wangu sijafikiria hilo, so labda ni wazo ambalo unanipatia. Na faida kubwa ambayo mimi ninayo, tayari niko kwenye hizo sehemu zote mbili, kwa maana ya kwamba binafsi bado niko kwenye digital, yani uwanja wa digital ni wangu bado, na niko kwenye mainstream. Lakini pamoja na kwamba ulimwengu wa digital unakuwa, lazima tuendelee kukubali kwamba hii traditional way ama mainstream bado ina walaji wengi sana ambao hawajafikiwa. Asilimia ya watu ambao wako kwenye digital, yes, wapo, lakini bado kuna wengi wa majumbani ambao wanahitaji vitu. Huenda labda hivyo vitu ndio havikuwepo. So vipo na vita convince wengi kuweza kuangalia Zamaradi TV. So tumejipanga sana na nina uhakika insha Allah kwa uwezo wa Mungu itakuwa ni kitu kikubwa sana na itapokelewa vizuri kutokana na jinsi ambavyo tumepanga content zetu. Nadhani inawezekana. Inawezekana. Kama ambavyo nilisema, kipindi ambacho kwa sababu investment hivyo, kwa hiyo mambo mengine pia lazima yaende, kwamba kuna hiki ambacho unakifanyia kazi, lakini maisha yaende, watoto waende shule, maisha mengine yaende. So unakuta kuna uchelewaji fulani, lakini uchelewaji ambao unaweza kusababisha kama utake kufanya hiki ambacho unasema. But kama nilivyosema, namshukuru sana mume wangu, ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo na anasema hii tunaiweza. So niseme nilikaa pembeni kwa muda kwenye media na hata social, I mean online TV yangu. Mkiangalia watu wengi mlikuwa hamuelewi nini nafanya. Ni kama nili shut down everything, lakini nili shut down kwa sababu kuna content nyingi ambazo nilikuwa nazitengeneza, lakini nikizipeleka YouTube sioni kama kuna faida ambayo inaweza ikapatikana. Na waheshimu wote, lakini nataka tu utambue, labda unaweza ukawa unaniona katika namna unavyoniona, lakini mimi pia ni nguli, tena nguli kwenye entertainment. Kwa hiyo naweza nikasema ni nguli mwingine katika manguli ambao wanakuja kwenye swala hili, na nikuhakikishie vitu ambavyo havijawahi kufanyika popote pale. Nipongeze tu, online TV imekuwa ni sehemu kubwa ambayo inasaidia kusambaza habari kwa haraka kiukweli, na ni uwanja ambao ni mzuri ambao vitu hivi vina complementiana. Kwa hiyo online TV bado inaendelea kuhitajika kwa namna kubwa sana kuweza kufikia watu wengi na hasa vijana. Lakini pia natamani sana anyways, ili nisiliongee linaweza lika sound sensitive, lakini content wise kuna namna kidogo tunajali sana zile trend za muda huo, na tunajikuta tunafanya hata kwa kutoa airtime kwa kitu ambacho labda hakistahili kutolewa airtime, na ni vitu vile vile. Kwa hiyo tukiacha hiyo, online TV is the best platform naweza nikasema, na ndio zimetukuza sisi mpaka leo hii tumeamua kupiga hatua nyingine. Asante. Nikianza na la kwanza la gender, mimi naheshimu masuala ya gender, lakini kuna muda nahisi yanarudishaga nyuma. So sipendagi nafasi zitolewe based on gender, ila based on kazi mtu ambayo anaifanya na uwezo wa kudeliver. Na ndio maana nakumbuka niliwahi kuwa kwenye kamati fulani ya tuzo nadhani, lakini wakawa wameweka kipengele category kwamba Mfano director wa kike, best director wa kike na best director wa kiume. Nilikuwa against kidogo kwa sababu hii inamfanya hata huyu mwanamke, kwa sababu mpaka hapo umempa udhaifu fulani. Kwa nini tusiweke best director ili huyu mwanamke aingie kwenye dunia ya hao wanaume na waweze kupambana na apatikane ambaye ni the best kwa kazi, sio kwa gender yake. So mimi nadhani swala la gender sisemi sitalizingatia au nitalizingatia, lakini kipaji, talanta, uwezo, nguvu, chapakazi, hilo ndio swala la kwanza kuliko gender. Kwa sababu okay fine, mwanaume anajua mwanamke hajiwezi. Huwezi ukasema utamchukua mwanamke kwa sababu yeye hajiwezi, ni mwanamke, you understand. Lakini mwanamke anayefanya pia ukimuona unamchukua. So ni swala la uwezo zaidi. Nitaendelea kwa kuwashukuru pia watu ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Lakini vile vile mwanzo nilisema neno moja kwamba hakuna kitu kwa ajili ya watu fulani tu, ila kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. Na niseme naongea hivyo kwa sababu ya kuna watu wengi ambao wanatupa mifano bora na wanatuonyesha vitu vinawezekana. Na mmoja wapo mkubwa niseme ni mama yetu pia Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmoja kati ya chachu na ambaye ameweza kutusaidia kuweka mambo mengi sawa sana sawa ambayo yanaturahisishia safari zetu na kuweza kupigania na kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana yeye, lakini naishukuru sana TCRA ambao waliniamini na kuweza kunipa leseni hii kubwa. Kwa mara nyingine nawashukuru sana Azam Media. Nawashukuru ndugu zangu wasanii wote wa tasnia zote za muziki, filamu, watangazaji na wote. Nashukuru media zote.